Mtazamaji wa Atu Media na Bella TV, leo imempendeza Mungu tuwe na mtumishi wa Mungu Efrazia Mgoye ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili akitumika katika jiji la Mwanza na yuko Dar es Salaam katika ziara yake ya kikazi na huduma pia. Tutakuwa na mambo mengi ya kuweza kushare naye, nini kimemleta Dar es Salaam, je, ni ujio wa nyimbo mpya, lakini tumeona ameachia kazi mpya siku za hivi karibuni, wimbo unaitwa Nimekusamehe. So tuko naye hapa, atafunguka mambo mengi zaidi na utaweza kufahamu mengi kutoka kwake. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari yako?
Ni njema kabisa, habari ya uzima.
Salama.
Tumefurahi kuonana na wewe.
Amina, mimi pia nimefurahi sana kuwaona.
Amina. Tuanzie kwenye mwanzo wa huduma yako, tutakuja kwenye safari yako ya Dar es Salaam kwa wakati huu hapa.
Mm. Ndio.
Rasmi ulianza kumtumikia Mungu mwaka gani?
Mimi rasmi kabisa nimeanza kumtumikia Mungu mwaka 2024. 2022. 2022.
Okay.
Ndio.
Na mpaka sasa hivi umefanikiwa kuwa na jumla ya nyimbo ngapi au album ngapi?
Kiukweli nina nyimbo nyingi sana. Sina kumbukumbu nzuri nina nyimbo ngapi kwa sababu mimi ni mtu ambaye huwa napenda kurekodi mara kwa mara.
Okay.
Lakini pia sijawahi kuachia album kutokana na kwamba mimi nimeanza huduma hii sijakuta mfumo wa kuachia album. Nimekuta mfumo wa kuachia single single. Kwa hiyo nimekuwa mara nyingi nikiachia single single.
Okay.
Ndio.
Umeanza kuimba 2022 na sasa hivi ni 2026.
Ndio. Ndio.
Kipi kilikusukuma wewe kuimba gospel na si muziki mwingine?
Nadhani ni Mungu tu alipanga niimbe nyimbo za Injili kwa sababu mimi tangu nikiwa mdogo mdogo sana nilikuwa napenda kuimba mimi mwenyewe tu nyimbo za Injili.
Okay.
Ndio, kwa hiyo naweza kusema kwamba ni mpango wa Mungu mimi niimbe nyimbo za Injili na sio kuimba nyimbo nyinginezo.
Okay. Safari yako ya muziki imekuwaje mpaka ulipofika sasa?
Ndio. Kwa kweli katika kila safari kunakuwa na milima na mabonde, lakini kwa neema ya Mungu namshukuru Mungu tunasonga mbele.
Changamoto ambazo umekutana nazo mwanzoni mwa huduma, labda ulikutana na changamoto zipi au hujawahi kutana na changamoto yoyote ile?
Changamoto mwanzoni wakati naanza huduma nilikutana na changamoto nyingi tofauti tofauti, lakini namshukuru Mungu hazikuwahi kunikatisha tamaa kwa sababu kwa mwanzoni wakati nimeanza kuimba sana sana nilikuwa nakutana na wale watu kukatisha tamaa. Umeanza kuimba, muziki ni mgumu, utaweza?
Okay.
Umeona vitu kama hivyo. Lakini namshukuru Mungu sikuwa na moyo wa kukata tamaa, niliendelea, najipa moyo na bado naendelea na kaza mwendo na imani nitafikia malengo ambayo ninatarajia mimi.
Okay.
Ndio.
Malengo yako au wito wako katika kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji ni nini?
Ndio.
Ni biashara ama ni huduma?
Malengo yangu sio biashara, malengo yangu ni huduma, nimtumikie Mungu kwa ukubwa zaidi katika roho na kweli, watu waweze kuokoka na kumjua Kristo kupitia huduma hii ninayoifanya ya uimbaji.
Okay.
Ndio.
Umekuwa ukiimba nyimbo nyingi.
Ndio.
Moja kati ya wimbo ambao unagusa maisha yako moja kwa moja ni wimbo upi na kwa nini?
Wimbo ambao unagusa maisha yangu moja kwa moja, kuna wimbo fulani ambao niliwahi unagusa maisha yangu sio kwa kiasi kikubwa, ni kwa kiasi kidogo. Ni wimbo fulani niliwahi kuimba huko nyuma unaitwa Niko Hapa.
Okay.
Ni wimbo ambao niliuimba kiukweli nilikuwa kwenye situation fulani, nilikuwa kwenye changamoto ngumu sana kwenye maisha, kwenye familia yeye.
Ndio.
Kwa ule wimbo nilichokiimba mle ndani kiukweli ni uhalisia ambapo ni vitu ambavyo vilinitokea kwa wakati ule, wakati naimba ule wimbo nilikuwa kwenye wakati mgumu sana.
Okay.
Ndio.
Na umefanyika matokeo mazuri kwako mwenyewe na kwa watu pia.
Kabisa kabisa.
Okay. Unahisi nyimbo zako zinabadilisha maisha ya watu kwa namna gani?
Nyimbo zangu zinabadilisha maisha ya watu kwa sababu ukifuatilia sana nyimbo zangu mara nyingi unakuta ni nyimbo za kuganga mioyo ya watu.
Okay.
Yaani nyimbo zangu nyingi unakuta nimeimba vitu vya uhalisia ambavyo vinatokea kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa zinaganga sana mioyo ya watu. Ndio.
Labda umewahi kupata ushuhuda kutoka kwa mtu ambaye amebarikiwa na nyimbo zako akasema, Efrazia, niliposikia wimbo wako labda nilikuwa na situation fulani, lakini sasa hivi najisikia niko huru. Ushaipata shuhuda za namna hizo?
Sana, sana, nyingi, mara nyingi.
Okay. Wewe unajisikiaje?
Najisikia furaha, najisikia faraja, hivyo. Kwa hiyo naendelea kumshukuru Mungu na inanipa moyo zaidi wa kukaza mwendo.
Okay.
Niendelee kumtumikia Mungu zaidi na zaidi.
Okay. Tumeendelea kuona wimbi kubwa la waimbaji chipukizi wanakuja, na sasa hivi ulimwengu wa muziki umeenda unabadilika. Zamani watu walikuwa wanaamini katika CD, lakini sasa hivi tunaona mitandao ya kijamii kama YouTube na platform zingine ambazo zinasapoti muziki wa gospel.
Ndio.
Sasa ungekuwa na ujumbe kwa vijana wanaotamani kuimba nyimbo za Injili katika kizazi hiki, ungewaambia nini?
Kiukweli nawaambia kama wanahitaji kuimba nyimbo za Injili waimbe, tunawakaribisha waimbe.
Okay.
Ndio.
Aya, labda malengo yako makubwa katika huduma yako ya muziki ni nini? Malengo yako ambayo yani kiu yako kuona huduma yako hii inafika wapi? Malengo yake makubwa ni nini?
Kiu yangu kubwa zaidi katika huduma hii ni kuona ninaimba, niendelee na zaidi na zaidi, nifike mbali zaidi ya hapa nilipo, lakini pia kama nilivyosema awali, watu waokoke kupitia huduma hii ninayoifanya, wamrudie Mungu. Kwa sababu kama unavyoona saizi nafikiri tuko katika nyakati za mwisho.
Okay.
Kuna matukio mengi ajabu ajabu tunaona watu wanafanya, matukio yanatokea ambayo nafikiri kila mmoja anaona kwa sababu ya utandawazi.
Ndio.
Kwa hiyo na imani kupitia huduma hii ninayoifanya, watu wengi wanaonifuatilia wataenda nisemeje? Watu wengi wataenda kubarikiwa zaidi na zaidi na watabadilika, watabadilisha mienendo yao na watamrudia Kristo.
Okay.
Ndio.
Wakati unaingia kwenye industry ya gospel, ni vitu gani ambavyo ulikuwa unatarajia kuvikuta na ukavikosa kutoka kwa waimbaji waliokutangulia?
Kiukweli mwanzoni nilikutana na changamoto ya kunyanyapaliwa kidogo na waimbaji waliotangulia, lakini pia namshukuru Mungu ni baada ya sikunyanyapaliwa sana kama wengine ambavyo wanapitia, mimi sikupita katika magumu mazito sana.
Okay.
Baada ya hapo nilikutana na baadhi ya waimbaji wakubwa waliotutangulia, walinishika mkono kwa kiasi fulani, wakanipa miongozo, wakanielekeza hapa tunafanya hivi, tunafanya hivi. Namshukuru Mungu nikawa nimepita salama na ninaendelea kutembea.
Okay. Mpaka sasa hivi umefanikiwa kufanya collabo na waimbaji wangapi?
Kiukweli nimefanya kolabo na Enoki Jonas, lakini pia nimefanya kolabo na Kibonge wa Yesu, lakini pia kuna kijana mmoja nimefanya naye kolabo anaitwa Joshua Jonas, na wako wengi nikiwataja wote hatutamaliza. Kuna kijana mmoja pia yuko hapa Dar es Salaam nimefanya naye kolabo anaitwa Kobe Boy, anajiita Kobe Boy, pia anaimba nyimbo za Injili. Kwa hiyo wako wengi nimefanya nao kolabo.
Ndio. Okay.
Ndio.
Matokeo ya hizo collabo yakoje?
Kiukweli kwa kuwa watu wanapokea nyimbo zile, kwa hiyo mimi naona kwamba ni Mungu anafanya na anaendelea kufanya zaidi na zaidi.
Okay.
Ndio.
Pengine tutaendelea kukuona ukiendelea kufanya collabo na waimbaji wengine au tutaendelea kuona ukiachia nyimbo ukiwa peke yako?
Kwa hilo siwezi kuliongelea sana kwa sasa, maana hivi vitu Bwana Mungu mwenyewe anajua. Naweza nikasema leo kwamba sitafanya tena kolabo na mwimbaji mwingine, lakini baada ya muda kidogo mkaniona nimefanya kolabo na mtu. Kwa hiyo siwezi kuiongelea sana kwa sasa, ya mbeleni Mungu anayajua.
Okay. Nani yupo nyuma ya mafanikio yako katika muziki?
Nyuma ya mafanikio yangu kwa ukweli yupo mume wangu mwenyewe Mr. Mgoye. Ndio ananishika mkono kwa kiasi kikubwa kwa 100%.
Okay. Okay.
Ndio.
Kuna jambo gani ambalo watu hawajui kuhusu Efrazia Mgoye? Wanamuona tu kwenye mitandao, wanamuona kwenye huduma, lakini kitu kipi ambacho unahisi watu hawakijui kabisa kuhusu wewe na unatamani wafahamu?
Okay, tofauti na huduma, kitu ambacho pengine watu wengine hawafahamu, Efrazia Mgoye pia ni mjasiriamali mdogo mdogo, ndio ni nahusika na kushona nguo za kike aina zote, ni designer ndio wa mavazi.
Okay. Okay. Ni designer wa mavazi. Okay. Okay.
Ndio.
Soko likoje kwa Mwanza?
Mdogo mdogo hivyo hivyo tunajikongoja, tunamshukuru Mungu, tunapata riziki basi tunamshukuru Mungu.
Okay. Na pengine siku za usoni tutarajie kukuona ukihamishia makazi yako katika jiji la Dar es Salaam.
Natamani lakini siwezi kuiongelea sana kwa sasa, ila panapo majaliwa Mungu akipenda nadhani yawezekana ikawa hivyo.
Okay.
Ndio.
Efrazia anapenda nini, hapendi nini?
Efrazia apendi unafiki. Apendi unafiki lakini pia apendi uongo.
Okay. Anapenda?
Ndio.
Napenda yani mtu ambaye si hana unafiki, napenda mtu ambaye anasema ukweli.
Okay.
Sipendi kudanganywa na mimi sipendi kumdanganya mtu.
Okay.
Ndio.
Labda nikuulize swali hili ambalo limeendelea kugonga vichwa vya watu wengi.
Ndio.
Kumekuwa na sintofahamu kwamba wanawake wengi wanapoanza kuwa maarufu hawaoni thamani ya ndoa. Wewe ni mwimbaji na umetuambia nyuma ya mafanikio yako yupo mume wako na amehusika kwa mchango mkubwa sana kufika hapo ulipo.
Ndio. Kabisa.
Sasa napofika inasemekana wanawake wengi hawana stamina ya kutunza hali ya umaarufu, au mwanamke akiwa na fedha haoni tena thamani ya ndoa. Na tumekuwa ni mashuhuda wa baadhi ya watumishi ambao wametoka kwenye ndoa zao, na wewe ukiwa kama mtumishi wa Mungu na unawakilisha jamii na watu wanakutazama, wewe hii kitu na maoni gani?
Ndio. Ndio. Mimi kiukweli kwa upande wangu nisiliongelee sana, lakini kikubwa zaidi huwa namuomba Mungu siku zote nisije nikabadilika kivyovyote vile. Ndio.
Lakini ni kweli umaarufu unawatesa wanawake?
Siwezi kuongelea sana kwa sababu wanaopata matatizo ya namna hiyo sio kwamba ni watu tu waimbaji peke yake au watu maarufu peke yake, hata watu wa kawaida wanapitia kwenye hizo changamoto.
Okay.
Lakini sasa wale watu wa kawaida kwa kuwa hawaonekani, wanaonekana wale watu maarufu tu. Kwa hiyo ni rahisi sana kwa watu kuongelea watu maarufu au waimbaji wa nyimbo za Injili wanafanya hivi.
Okay.
Ndio.
Mbali na muziki unapenda kufanya nini wakati wa mapumziko?
Kiukweli wakati wa mapumziko mimi napenda kupumzika sana. Kujipumzisha ni kurelax.
Sio dhambi.
Sio dhambi kupumzika kwa wakati nikiwa nimechoka, sio dhambi.